Watu wanafanya serikali ndio mahali ya kuwa bilionea. This is bullshit. Kama unataka kufanya ukuwe milionea, ingia private sector uombe contract, sio ati wewe sasa unaingia kwa serikali kuiba. Na ndio nimefurahi leo nilipoona watu wakubwa wamekamatwa kwa sababu ya hii program ya kuibia wananchi hii mafuta, kufanya program ya uongo ya mafuta. Sisi tuko na shida ya mafuta hapa Kenya kwa sababu waziri amesema kerosene iliyobaki ni siku 30, diesel ni siku 20 na kitu, fuel hii ya petrol ni siku 16. Alafu wewe mkubwa katika serikali, wakubwa watatu mnapanga njama ya kuleta mafuta bila kufuata the correct process. Sisi ndio tunakuja kuumia kama wananchi. Mimi nimefurahi sana na nimeona rais amekubali, PS ametoka kwa hiyo nafasi, accepted resignation, EPRA CEO accepted resignation, na yule mtu mwingine president ameaccept, wameondolewa katika nafasi zao, Kenya Pipeline Corporation.